Exclusive, moja kati ya uchambuzi unaoendelewa kufanyiwa kwa vyombo vya habari lakini pia na sehemu mbalimbali kwa wachambuzi ni kuhusiana pia na ujio wa jezi mpya za klabu ya Simba. Yaani kama inavyoaminika na kama inavyochukuliwa, moja kati ya heshima kubwa kwa klabu ya Simba Sport Club kuwa ni klabu nambari 5 barani Afrika ikiwa ipo katika top ranking inayoaminika na CAF. Sasa ni lazima pia upekuzi lakini pia na ukaguzi wa vyombo vya habari lakini pia na wachambuzi tofauti tofauti kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na mpaka sasa hivi feedback ambazo zimekuja tunaweza tukasema kwamba hizi tunaziita kwamba ni positive feedback ambazo zimeweza kuja, ni kwamba mpaka hivi sasa mara baada ya Simba kuzindua jezi zao tena kwa mchezaji kutokea klabu ya Mamelodi Sundowns, ni kwamba mambo yamekuwa ni mazuri tena kwa mdhamini wao mpya ambaye atakayeweza kudumu ndani ya miaka 3, huku mkataba ukiwa tayari umeweza kukaa vilivyo kuweza kutolewa bilioni 20 kwa kampuni ya Betway ambayo ndo kampuni itakayokuwa katika makubaliano na maamuzi ya kuweza kuwa kama mdhamini mkuu kabisa kwenye jezi ndani ya miaka 3. Mambo ni mazuri na mpaka hivi sasa tunasema kwamba feedback zimekuja nzuri kwa sababu ya ubora na jinsi jezi ambavyo zimeweza kutengenezwa kuweza kushirikiana pia na kampuni ya Jayrutty inaongozwa pia na mhandisi ambaye ni Joseph Resagila, mara baada ya kuweza kuhusika pia katika swala zima la utengenezwaji wa jezi, na wakiwa ni moja kati ya wale wadhamini pia ambao wanashirikiana na kampuni ya Betway ambao pia hivi sasa ndo mdhamini mkuu. Ni kwamba jezi za klabu ya Simba inasadikika kwa misimu yote ambayo imeweza kupita klabu ya Simba, yani naweza nikasema kwamba na inaweza ikashindanishwa basi kampuni ya Betway pamoja na Visit Tanzania. Unaambiwa sasa hivi ni moja kati ya jezi ambazo ziliweza kutrendi sana na zilikuwa na ubora, ilikuwa ni ya kampuni ya Visit Tanzania ambayo bado rekodi iko pale pale, lakini sasa hivi ni kati ya Visit Tanzania pamoja na Betway. Ni moja kati ya jezi ambazo zinaaminika kwamba Simba tokea imeanza kupambana katika makombe tofauti tofauti na kuingia kwenye ubia na makampuni tofauti tofauti ya utengenezaji wa jezi, basi hakuna cha Sunderland, hakuna cha Fred Vunjabei, lakini Visit Tanzania pamoja na Betway zimeweza kuvunja rekodi. Sasa kwa upande wako na kwa maoni yako, ni jezi gani na kampuni gani ambayo kwako wewe ilikuwa imekubamba na unahisi kwamba hiyo rekodi bado haijavunjwa? Kwa upande wangu ni Visit Tanzania pamoja na kampuni ya Betway, na hata asilimia kubwa pia inaungana na mimi. Sasa vipi kuhusu maoni yako?